Kwa hiyo sasa ndo maana
Kwa AI sio kitu cha mchezo.
Kwa hiyo ndo maana unakuta hawa vijana kama ulivyozungumza kwamba anaweza kaingia tu studio, mi nataka biti hii, anaanza na, lakini nimekwambia hapo nyuma, ili mziki wako upate nafasi ya kuchezwa Radio Tanzania, si ndio utakaposikika?
Ndio sehemu ya kusikika.
Nye kaeni na bendi zenu nyingi zipo, lakini vita kuingia Radio Tanzania, kila mtu anataka akarekodiwe. Club Raha Leo Show. Ukisikia hiyo bendi imeingia Jumamosi Club Raha Leo Show, yani kila mtu kote Tanzania nzima watu wamekaa kwenye redio leo Club Raha Leo bendi gani leo? Unaona mara misakato imepigwa kwenye misakato kona, yani unafurahia kwamba na ile bendi inapata kujiadvertise.
Yes.
Unaona inasikika kwamba Urafiki wametoa kitu.
Okay.
Nasikia Urafiki bwana. Asema Atomic umewasikia wewe? Western umewasikia? Dajazi, unaona yani bendi zinapishana.
Yes.
Lakini vitu wanavyotoa ni vitu ambavyo vina akili, vimekwenda shule.
Yes.
Unaona anatoa kitu, wanajibizana, lakini wanajibizana mafunzo kwa jamii.
Yes, ni kweli.
Na ndio leo tunaweza tukatulia sasa tukakaa kwenye kipindi tunakiita ya kale ni dhahabu, kwa sababu kuna mambo tunajifunza kutoka kwenye nyimbo zile.
Okay. Ni dhahabu ya
Leo hii mziki unaisikia hutamani hata kusikiliza, kwa sababu unakaa kwenye gari na kitu mbaya sasa hivi tunapata shida sana sio watu wa umri, tunaposafiri, wale wasafiri wa kwenye mabasi.
Yes.
Umekaa kwenye basi unaona hiyo imeanza hii, utajitia umelala unasinzia, ukiamka ukitizama mbele yapo yanarusha miguu huku, kachupi kamekata huku, mara si huku.
Afu mbaya zaidi ungekuwa mwenyewe inawezekana ungetafuta namna uvungu.
Ndo shida hiyo.
Uko na binti yako.
Uko na binti yako, uko na watoto. Watu yani
Alafu mmekaa siti moja.
market imeonekana ni mabinti kutingisha makalio yao. Basi watingishe makalio, alafu vinguo walivyovaa vieleweki, mara wameinama. Unaomba sasa huo mchezo, huo mziki ndo unachezwa hivyo kweli? Huko kwenye kumbi zenu inakuwaje?
Okay.
Kama mziki wenyewe ndo unachezwa hivi. Lakini zamani mziki unacheza mwenyewe unafurahi.
Yeah.
Kuna sehemu unaambua mtu anakuambia mziki bila jasho. Watu yani rumba linakwenda kweli kweli. Ikipigwa mziki yani mpaka mwenyewe unatamani, yani huko umekaa nje unasema hapa napitwa kweli kweli.
Mambo si mbaya.
Lakini sasa mziki umemajasho kitoka, watu wananuka vikwapa, wengine na ndio wamepiga mapafyumu ya bei ya kweli kweli, lakini ukumbini huko hakueleweki.
Mchanganyo ni balaa.
Mchanganyo, mapafyumu, ma makeup, manini, harufu inayotoka hapo haieleweki nini. Mziki haueleweki, ni jasho tupu.
Yeah. Okay.
Haukuwa na nidhamu, yani mziki nidhamu haipo sasa hivi kwenye tasnia ya mziki.
Yeah. Okay.
Hakuna nidhamu kwa vile hakuna control. Hakuna chombo kinachoweza kikazuia kwamba mziki huu usitoke, mziki huu hauruhusiwi, mziki huu unauzuia huku, kesho umeruka huku.
Okay. Yeah.
Ukizuia huku Instagram, kesho huko sijui mwelekeo, angalau uelekezo utaki, unatafuta njia ya mkato, ambayo njia ya mkato siku zote sio njia sahihi.
Facebook. Sasa hivi niko Anasema shortcut always is a wrong cut.
Fahwa, uko sahihi kabisa. Njia ya mkato siku zote ina matatizo kwa sababu imewekwa njia halisi. Kwa nini nataka kukatisha hapa? Ukikatisha hapa kiko kitu kitatokea mbele, uulizwe kwa nini ulipita pale, kwa nini uhojiwe, kwa nini ulipita pale.
Okay.
Wafate watu waliopita njia sahihi, wenye mwelekeo, wanakupeleka kwenye mwelekeo wako na mafanikio yako ili utimize malengo yako Kwa hiyo ndo maana tu wiki mbili zilizopita kwenye Ya Kale ni Dhahabu tulikuwa tumegusia kuhusiana na tamaa mbaya.
Kabisa ya. Yes.
Tamaa mbaya jamii yetu, tukiiasa, tukiona nyuma kwa nini hizi nyimbo ziliimbwa, zote ilikuwa ni kuasa jamii, kuwafundisha, kuachana na tamaa zisizokuwa na maana.
Yes.
Na huu wivu mbaya unaambatana na tamaa mbaya.
Yes, ni kweli ya.
Lakini tamaa njema, tamaa nzuri inazaa wivu mzuri.
Yeah.
Wivu mzuri tunauhitaji kwa sababu unaleta maendeleo, unampa mtu kusonga mbele.
Yeah. Okay.
Hichi ndo kitu tunachokihitaji, tunachokitaka. Unaona? Sasa hivi vitu utavipata wapi? Utavipata kwenye redio yetu ya 99.3 Ngurumo ya Upako, nguvu inayosafiri, kwenye kipindi chetu mahususi Ya Kale ni Dhahabu.
Yes. Okay. Yes.